Chadrack Isaka Boka ameleta balaa huko Kongo. Huyu mwamba ni mali ya Real Kinshasa, lakini alikuwa kwa mkopo kwenye klabu ya FC Lupopo. FC Lupopo wamepokea dola 100,000 kutoka Yanga na mzigo wote wameficha ndani, hawataki kuwapatia wenye mchezaji, lakini kikanuni wao walikuwa wanataka wawapatie Real Kinshasa 70% za mauzo ya mchezaji huyu, kwa sababu huyu ni mchezaji halali kabisa wa kikosi hiki cha Real Kinshasa, ila alikuwa anaichezea FC Lupopo msimu uliopita kwa mkopo, na mkopo ulikuwa unasema hivi, lazima walipe dola 15,000 kwa mkopo ambao wanacheza msimu mzima. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo, FC Lupopo wameona hii pesa nyingi sana, wakasema walipe na 15% ambayo hawajalipa hapo awali ile ya mkopo wa msimu mzima, watakuwa hawana kitu chochote, wanaweza kubakia na kama dola 5,000 tu. Sasa wameamua kuweka mzigo chini, wameficha pesa, hawajawapatia Real Kinshasa. Sasa Chadrack Boka hawezi kucheza Yanga msimu ujao kama ITC haitatoka. FC Lupopo walijaribu kufanya uhuni uhuni kwenda kwenye shirikisho la soka pale Kongo, Fecafoot, ili watoe ITC ije Tanzania ili mwamba aweze kuichezea Yanga, lakini imeshindikana kwa sababu chama cha soka Kongo ni watu ambao wamenyoka sana, wanataka mzigo, yani wanataka Real Kinshasa wapewe hela yao, wapewe fungu lao. Baada ya hapo watakuwa tayari kumwacha huru kijana huyu aweze kuichezea Yanga msimu ujao. Sasa kwa taarifa nilizozipata kutoka Kongo, Real Kinshasa wamesema ili Chadrack Boka aweze kucheza Yanga msimu ujao lazima wapewe mzigo wao. Bila mzigo wao hawaelewi kitu, hawasikii kitu. Kwa hiyo ndo mambo yanayoendelea pale Kongo. Na kuna kigogo mmoja wa Yanga alipigiwa simu na katibu wa Real Kinshasa, lakini baada ya kujitambulisha tu akampiga chini. Kwa nao Real Kinshasa hawajajisikia poa, wanaona kama hata Yanga nao wamewachukulia poa, wanaleta dharau fulani hivi. Sasa Chadrack Boka hakuwa mchezaji wa FC Lupopo, unataka utambue hilo. Alikuwa mchezaji wa Real Kinshasa. Real Kinshasa ndio wanaomiliki mchezaji. FC Lupopo alikuwa kwa mkopo tu. Kwa hiyo wanataka mzigo wao. Sasa wananchi, nyinyi ni timu kubwa, acheni kubishana. Mimi nafikiri fanyeni kweli tu, ongeni na ndugu zenu Lupopo, yamalizeni Real Kinshasa wapate mzigo wao, kwa sababu wao ndo wenye mchezaji na wao ndo wana mamlaka.